Alright, my people. Welcome to SM Funbase. Hapa tunapiga tu story ya trending, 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 vitu vitu trending, vitu trending tu.
Kama kawaida, kama exactly.
Tuko na nani hapa leo?
Hey, siko kama kawaida.
Siko mwenyewe.
Kistivo niko barida.
Uko chonjo?
Niko barida.
Uko bie?
Very best.
So saa hii ni nini na trend saa hii?
Hey, sahi.
Vitu ni mingi, vitu ni mingi.
Okay, umekaribia tu any video ya kugonga, yani Engonga. Any video yako kuna mali umekutana nayo.
Lakini Wakenya tunapenda vitu za kugonga sana.
Yani tu tulitoka tu na song kugonga.
Uko sure? Okay, sawa.
Mara wakakuja kugongewa na simu lango. Kugongewa na simu mayai. Sasa mwenyewe akatokea.
Engonga mwenyewe anatoka wapi yule?
We, bro, mi hadi sijui. Kitu najua ni 400.
Sasa Engonga nasikia kazi yake ni kutafuta watu wanajiweza na anawagonga.
Wanajiweza. Niwezi niambia ni pesa anawapea cause they anapatana tu na watu wako na do.
Si do?
Yani si do.
Si do anawapea?
I don't think.
Ni nini ama ni dawa?
Mse, maybe tuseme kuna venye kuna uchawi uchawi. Like
Sababu, tell me why someone can record over 400 videos.
kuna zenye amedelete. Kuna zenye na kuna zenye walimbo. Remember that. So zenye tunajua ni 400 videos with different ladies.
Kuna wenye aliboeka nayo.
Including Sister Junior President.
Sister ya president, sijui bibi ya...
Can you imagine who?
Sasa tuseme kama hapa Kenya, serikali ya nini ya last regime, eh?
Means yeah.
Tusiongelee hii, inaweza tufuata deadly.
Ah, we.
Serikali ya last regime. Sasa tuseme
Sina lawyer.
Engonga akaamua apite na bibi ya Minister for Interior. So tukileta hapa Kenya, the way tulikuwa na very powerful Minister of Interior.
Hakuna kitu angefanya. Kama huko hajafanya kitu, hakuna kitu atafanya. Believe me not.
But you know nini, sheria za huko na za hapa ni tofauti. Huko they have not illegalized hiyo act.
But unajua kitu imeni like yeah, ako free sahili. Free. Hakuna kitu amefanywa free yani.
Sasa okay, we hata kama ni wewe ukiangalia, mimi niliwatch episode 1 mpaka karibu 10 hapo, zingine sijawahi pata connection.
So ulinyonga nazo.
So mpaka episode 10, those women, those ladies, they were willing and they were happy and they were focusing on the camera.
Ni watu like
So si kitu they were forced.
kwanza hadi wengine wanaenda
Kamera wana adjust, yeah.
wanajisetia kamera ikilala anaenda anairudisha. Like kwanza kama
The trending one.
kuna hii hapa alikuwa anajishika zia. Alikuwa tu za hapa. We, that man.
Ay, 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 ay. Anaitwa Engonga. Engonga, Engonga.
Engonga. Like Kenya kwanza ni kama ni Kenya mlifanya akaanza kufanya hizi vitu.
Mara ho tagongewa na si mayai.
Simu yai. Mtagongewa na simu lango.
Kidogo kidogo script ikakuwa released. Equatorial Guinea.
Engonga na si mgeni. Like
We. But it's bad, it's bad.
really bad. Can you imagine your mom?
It's bad. No, leave alone the story ya mom. It's bad in that one man cheated and over 400 women cheated.
You know the 400 men cheated. No.
It's really bad.
Like
No, you see, one man cheated, but over 400 women. In fact, married women.
si wote ni married. Ulisikia kuna mwenye ako single huko?
So, sijui sikupata kuona hizo episodes.
Na wote ni
Majamaa, mkiwa na link msibaki nayo.
bana natafuta Engonga nipe hiyo dawa. Sasa kaka anasumbuka kutafuta mama, like kutafuta mama.
So how do you think hizo marriages, after that leak, hizo marriages, how do you think they'll survive?
Inafuata na venye umewekwa. Kama yeye ndiye ameweka mwanaume, itabidi tu amenyamaza. What can you do? Imeleak, isha leak. Huwezi rudisha nyuma.
Historia ya kuwekwa, historia wanaume tusikubali kuwekwa.
Like unajua wanaume most of the men wamewekwa. Like wamewekwa tu. So hata Engonga ni poa alifanya kuwaeke.
Eti wamewekwa.
Alafu kidogo tu Engonga hajamaliza yake. Bibi yake ndio pa 6 men.
Wait.
At once.
Wait.
Alisema anataka kunini record.
Sema walai.
Wallahi, I swear.
Na bibi yake venye alijifanya amefaint hiyo siku.
Kufaint gani? Alifaint akaamuka akatafuta wanaume sita, revenge nayo.
Hiyo hiyo siku.
Hiyo siku.
Ah, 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 ah.
Alafu sasa yeye anafanya sasa classic. Sasa yeye ndiye anaenda ana adjust hiyo kamera vizuri. Anajieka huko mahali anaonekana tu clear.
Ai, wadau mnitag link.
Kwanza ya next akitoa hiyo episode ya next, make sure mmetutag vibaya sana.
Aki wadau mnatutag hizi vitu mnatutag.
Vibaya. Hizi vitu tunapata late.
Hizi vitu tunafaa tunaongea kitu yenye tumeona.
Tunapata after mmepata kitu hiyo siku bana.
Kitu usiongee rumors. Unajua kuongea rumors deadly.
Ni deadly, ni fire.
Ai.
Sasa kitu nashangaa.
Ala. 6.
Sasa watoto wao wakianza kufanya revenge kama hiyo.
Asi unajua
Because they have kids.
yeah. 6 of them, huh?
They have kids. Yeah.
It was 6 or 5. I think 5 or 6 there.
They yeah, they rent there.
6 kids. Sasa si unajua wana learn kutoka kwa zae. Mother ni pro.
Madheni.
Na daddy ni genius.
Fadheni ndio mnoma. Ni Solomon. We.
No, hata fadhali but unajua kitu inanishangaza, and then these people wenye wanakuanga na multiple women in their life wanakuanga na favor in presence of the Lord. Sijui mbona, like unaweza angalia watu kama Solomon, hao ni watu Mungu alikuwa anawapenda sana.
Lakini tukiangalia hata Solomon. Au unajua Engonga ni kitu tumeona, Solomon ni kitu tumeambiwa. Hatujui kama ilikuwa ama haikuwa.
But iliandikwa.
But iliandikwa.
Ni venye tu tuliandikiwa tukaambiwa.
Alikuanga na wao.
Na si yeye peke yake, wako wengi. Nitakuja kufanya research ya hao watu, hao watu waliandikwa, hao watu waliandikiwa kwa but hiyo time unajua nini haikuwa.
I think Engonga ni bloodline ya Solomon.
Hiyo time simu haikuwa.
Haikuwa.
Ingekuwa
Tungekuwa na evidence. Ama kamera ingekuwa angerekodi pia.
tungepewa link.
Lakini Engonga we ni mnoma. Holy. Niambia ni wenye tu amerekod.
But mimi nimehurumia wanaume. By the way, kama ile clip ilikuwa ina trend, huo azi wake alimuonyesha nini? Alimuonyesha vida. Yaani ameenda job place yake. Huyo ameenda job place, alafu huyo nini? Huyo wife wake anamuita, babe nini, anamchangamkia deadly. Alafu anamuuliza, si nilikuwa halali? Kuna kitu yoyote kwenu yenye wananidai? Eti hakuna. Si nimekupenda vizuri eh. Si tumezaa watoto wangapi? Watatu. Si tunawapenda eh. Sasa ile wakati ulindanganywa unaenda Dubai, ulienda wapi?
We.
Eti ai bibi aki wasichana. Eti mimi hapana, mimi hapana. Akapewa video akashindwa kuongea man.
Utaongea nini sasa? Niambie ni wewe umesema umeenda Dubai, umerudi ndio hiyo video pa.
Akashindwa kuongea man.
Utasema nini?
Lakini
Unaanza aje kuexplain hiyo kitu? Unajua kuna vitu zingine hadi explanation inakosa tu.
mimi kitu yenye nashindwa kuelewa ni how this guy was managing to maneuver.
Tricks alikuwa anatumia ni gani?
Mpaka akuconvince uko willing, unaangalia.
Kwanza ndio unaenda una adjust. Si ati yeye ndiye anakuja na set. Ye kazi yake ni kuiekelea, wewe una adjust.
Alafu jamani, wagwan kwa forest gonga gonga, kwa ofisi gonga gonga, kwa choo gonga gonga,
Kwa ofisi. Kwa bafu kwanza akikukutanisha ukioga ndio moto.
kwa rive.
We.
Episode 10 nimewatch. Nimeona choo, nimeona bedroom, nimeona lojo, nimeona mtoni, nimeona
Kwa mto like kwanza ofisi ndio mingi.
na ofisi nayo ilikuwa mingi sana sana.
Ni kama kazi mingi alikuwa anafanyia ofisi. Kwanza kitu ina alikuwa amezieka wapi? Hizi video zote alikuwa amezieka wapi?
Na ni za lini?
Cause
Unajua unaweza pata ni za 8 years ago. Hiyo sasa ndio shida.
8 years ago na bado watu wame maintain faces ni zile zile. Kwani hakuna kuzeeka in 38 years?
Watu hujimaintain. Unajua watu walikuwa na wakula si watu reja reja.
Acha tu tuseme ni do ndio iliwa maintain. Let's say ni money ndio iliwa maintain.
Lakini 8 years bado bibi ya interior minister ama sister ya president 8 years huenda hakuwa sister ya president.
Bado kuna vile si kwa sister ama hakuwa na nini wa hizo vitu ni maybe unaweza pata ni 1 month amepiga tu.
So hizo vitu ni recent. Hizo ni haya, ile ofisi alikuwa na chui chui watu, ile ofisi ni yake ya nini? Ya walikuwa wanasema ni ya finance.
Kwa department ya ministry fulani hapo.
Yeah.
So hata yeye 8 years hakuwa kwa hiyo ofisi.
Hakuwa kwa hiyo ofisi.
So hizo vitu ni latest.
So ni let's sema ni latest tu zime drop tu.
Alafu akaamulia tu brother yake.
This is go kill me. Pia ni mnoma kivyake.
Jamaa ameamulia brother yake, lakini jamaa ni mdeadly. Unachambua bibi ya brother yako akiwa na ball.
Kwanza alikuwa na mimba. Like
Ya pili unachambua bibi ya pasta wako, alafu na msichana wake.
unajua na bado una record. Si ati una hide, una record.
Hii yani uchape bibi ya pasi na uchape tena msichana wake,
This mtoto wake, acha na bibi ya ndugu yako.
alafu kuja uchape bibi ya ndugu yako akiwa na ball,
Na kwanza una record. Kwanza ndiye anaenda na DJ.
ana adjust. Lakini yule huyu bibi ya ndugu yake alimchangu bwana, alikuwa anampea mastingo deadly.
Ni noma. Na alimchangamkia kuliko wote kama umeona hiyo nini. Ni kama alikuwa na bifu na ndugu yake.
Mimi hiyo ndio ilikuwa tamu sana.
Yaani alimchangamkia, anamweka we.
Engonga, Engonga.
Na wote ni kama walikuwa wanajua tunaenda kufanywa. Wanakuja na tu dress. Yenye tu anafinya kwenda juu hivi.
No, zile vitu zilikuwa zimepangwa, hakuna yenye haikupangwa pale. Kila kitu ilikuwa imepangwa.
Juu most of the episodes watu wako na madresses.
Wengi.
Wengi wako na madresses.
Alafu kwa tatu walikuwa wamevaa hizo madresses but walikuwa empty ndani. Yaani hata ile thong, ile kakamba hiyo hawakuweka.
Juu tu alikuwa anainua dress peke yake like
Ni kuinua tu dress.
alo hiyo tricks anatoa ama hiyo dawa nani alimpea bana?
Hello, teach me your way. Don't teach me your ways.
Wewe utakufa mapema. Unafunzwa leo. Hauna nguvu za kiume unataka kufunzwa ya wesa.
Hata jamaa, hata but lakini uliona venye alichangamkiwa na Wanaija au mademu wa Nigeria?
We. Sasa after hiyo imetokea, yani after imetoka sasa mademu ndio wanaanza kumtafuta vizuri.
Wamemchangamkia deadly.
Yani vizuri. Sasa ndio wanamtafuta, unapata demu wako ako DM yake amejaa tu huko.
But unajua sasa saa hii,
One week kila siku ana text message 10 na they are not replied.
but mimi kitu nashuku saa hii jamaa ndio ako hot cake. Saa hii venye ameachiliwa hiyo story, bado kesi imechukuliwa mbele, sijui nini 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 nini, hizo vitu za koti hizo.
Sasa saa hii ndio ako worth, saa hii ndio ako, saa hii ndio anahitajika.
Saa hii ndio ako worth. Saa hii I'm very sure jamaa anafanya inaitwa services, underground services and recording and recording.
Saa hii anapea mwili pole.
Saa hii ni watu wanamlipa.
Saa hii sasa analipwa kufanya.
Saa hii
Saa hii analipwa, saa hii ni worth kumpasha. Saa hii I'm sure hadi Kenya watatoka kumtafuta.
Hii but yenyewe jamaa.
Watatoka kumtafuta.
Lakini hata hivyo si kwa ubaya. Jamaa naye pia alikuwa amebeba bulitu. Sasa hata wewe si utasema tu
Kubeba si issue.
hata
Tricks ndio issue.
tricks.
Niambie tu. Hakuwa anaenda anatoa, unajua ingekuwa anaenda anatoa kwa village analeta, hiyo ingeeleweka juu alikuwa na do kuwashinda. Umeona? But ameleta watu wako na do.
Wako na do, si eti ni pesa walikuwa wanafuata.
Hakuna mtu kwa hiyo video mwenye si mtu mwenye ako na do.
Alafu kitu yenye inanikula kichwa kidogo. Unajua mi am always curious. Huyu jamaa amepiga over 400. Mwaka tuko na siku ngapi?
360 something.
Hata ifiki 400. So huyu jamaa definitely alikuwa anakula over 1 per day.
Over, yeah. Kuna siku zenye alikuwa anapiga mbili mbili.
Na tuseme tu hizo video zilirekodiwa in a period of 6 months.
Unaona, acha nikwambie, unaona hizo videos ukiangalia, yaani ni kama hazikuenda far, ni kama Kadista alikuwa anakula kidogo, ana change trouser na anaingia set ingine.
Lakini si unaweza ishiwa nguvu man.
Lakini ni kama amezoea kukaa hivyo strong. Unajua hizo ni zile zilikuwa perfect.
So tuseme ina
Kuna mwenye alimsumbua akadelete.
kuna mwenye pia alimbo.
Na kuna mwenye alimbo. Na kuna maji maji akamtoa.
Yenyewe kuna mambo hii dunia.
So means videos zilifanywa over 1000, let me say 1000 over 1000.
So tuseme, tuongelee tu hata hii 450 tuseme. Tuseme amezifanya in a span of 8 months.
So means per day alikuwa anapiga tu.
Per day sasa 2 ama over 5.
Lakini jo.
Over 5 per day, man. Na ni daily.
Ako strong.
But unajua one thing with this thing, no,
Maybe alikuwa ananunua juu kuna vile zitaisha kwa mwili.
hata kama zikiisha, one thing with this thing ni juu si kila video amekam. Oh. One thing with this thing ni ukionanga mpya inachangamka. Hata kama umetoka kwa ingine. So 5 inawezekana.
Lakini hata kama ni kuchangamka, like
Ikisha kuwa hobby 5 si ni possible.
maybe tuseme alikuwa tu ana for enjoyment, anapiga tu akamemtoka.
Yes.
Hata afanye anything.
Mimi wewe zenye uliona yenye alikuwa na mpaka mwisho.
Si hiyo lazima akate juu hapo maybe alikuwa na mashini vibaya sana.
Editing kiasi kiasi.
Hiyo ni era.
Up to another trending news. Tuangalie vitu zina trend trend. Wachana na Engonga sasa. Engonga naye amewagonga. Na akikuja hapa Kenya, ata unite Nairobi.
Kenya ta unite.
Ata unite.
Kenya ta unite na vibaya sana.
Na venye ashaonyesha ni nini skills zake. Saa hii ako top notch.
Skills zake kwanza hii hapa. Hii hapa anafanya tu. Alafu unamwona tu ametulia ameangalia juu. Kwanza umeona ameundiwa dance ya hiyo, ako tu hapa. Engonga.
Kama hujaona hizi vitu tutakupitishia hapa kidogo uone.
Like wasema hujaona. Comment tu hujaona utapata. Comment tu hujaona.
Atapata, si ndio?
Utapata.
Hapa kwetu nani ametu unite?
Huku. Huku alishia alijaribu lakini hakwenda any.
But unajua yeye ako busy.
Hiyo ni busy, hiyo ni pesa.
Yeye ni busy.
Hiyo ni pesa. Like hata kama
Yeye ni unajua ni venye unaweza sema mimi kama mimi nimesema sasa wacha tusukume SM Radio, wacha tusukume podcast. Hiyo ni busy. Hata yeye aliamua wacha hii ni ijengee nyumba.
Lakini ni noma. Hata kama ni busy, kuna busy yenye itakiwi. Ni noma.
Ni noma.
Najua kureunite wa Kenya. Kuweka vichwa zao pamoja, kukutafuta mwenyewe.
But you know, just reuniting people si eti ni ile tu ni by the way. But deep down ako busy, anachapa video zake, analipa. What I think. I don't know, mimi sijaiongea naye but siwezi conclude, but hata yeye anasemanga hiyo ni busy.
Hiyo ni busy.
So hiyo ni kitu anasemanga hiyo ni busy namlipia whatever whatever.
Hiyo ndio kitu anasemanga by the way.
But you know, hakuna kila mtu
But do you know time alisema ni busy? Alifanya wengine anaanza kufanya busy illegally. Sasa hawajui inauzwa wapi. Mtu tu ni kufanya tena mimi niko busy. Na mimi niko busy as long as I trade tu.
kuna mwingine pia alitrend na ndizi.
Na ndizi kwanza wewe ni wa kwetu. Achana tu nayo. Maybe ni anti yangu na sijui.
Sasa alafu next.
Kwanza wa ndizi hukuona.
Ndio nasema alafu okay, after ndizi next.
Like unajua alifika next time anafanyia. Unaona kwa bed hiyo mwisho hiyo mti kwa hapo ya bed. Sasa hiyo alikuwa kwanza alikuwa anaipiga kafu like afanyie hata apaki mafuta tuseme ikuwe smooth.
So okay, mimi kitu najiuliza, unajua kuna watu unite watu with intentions.
Yeah.
So yeye intention yake ilikuwa ni
Ilikuwa ku trend maybe. Alafu unajua ya ndizi alikuwa anasema mtoto alinirekodi na hana mtoto. Alitoka wapi akamrekodi?
oh, mtoto alimrecord.
So mtoto akamwambia mam, chukua ndizi ni kurekod.
But tabia zingine sio mzuri.
Bana.
Unless you have legalized it, useme mi niko hii industry, mi ndio busy nafanya. Ni sawa.
You know some people wanafanya kitu tuseme wanaweka Telegram for, si unajua Telegram ina pay for that. Your video ikienda trending nini nini.
Serious?
Yeah. So watu wanaweka ikitrend huko, unajua ikitrend huko unasahau kuna watu wanakujua. Kuna watu wa familia wanakujua, kuna watu wa kwenyu wanakujua, wanaleta picha zako sasa wanasema, do you know this girl?
Oh.
Ndio huyo sasa.
Oh, like long ago I saw some ladies, lakini wasichana hufanya vitu crazy.
Yeah. Very very crazy.
Very crazy man. Like I saw some ladies walikuwa wanachukua mabottles za vinywaji na soda kwa klabu tu. Man, kuna vitu zingine.
Some people do anything for money.
And then I followed up hiyo story nikapatanga mamake venye aliona hiyo video hivi alifaint.
Do anything for money. Yeah. Unaweza vent. Niambie sasa wewe mtoto wako umemwona ndio hiyo. Tuseme mtoto wako ni wa ndizi, ile vitanda nini nini, tuchuma like
Man, bottle nikipasuka
Si hivyo ndo biz yako imeisha. Kwani inaenda wapi? Biz inaisha tu.
Aish, aish. Hata kama ni kutafuta nini clout, man, hapana.
Lakini kuna kitu wanasahau. Who can marry with that nini na usha trendisha hizo machupa like
No, leave alone marriage. You see, in life, me, what I know, what I really know, your past must catch up with you in one way or another. Must catch up with you.
Na ukumbuke internet haiwezi sahau.
Haiwezi sahau.
It can't.
Na hiyo past yako hiyo hiyo hiyo, hata urepent aje, it must catch up with you.
It can't. Exactly.
Moso kama ulifanya intentional, ai, lazima. Yaani kuna siku tu itakupinch vizuri.
Kwanza wakati
Utafika mahali sasa umesoma, umemaliza, umegraduate, wewe vitu ulikuwa unafanya ukiwa campus. Sasa unaingia ofisi hivi, unapata mwenye anataka kufanyia interview ndio alikuwanga fan wa hizo vitu ulikuwa unafanya kitambo.
Alafu unasikia, "Ah, ayu alishaka nini? Welcome to office.
No, I know you.
Eh? I know you, I know you, nakujua vizuri.
Nakujua vizuri.
Like,
You want to be our brand ambassador? Aish.
let's offer you this work."
No, kuna places huwezi tu penya. Huwezi penya like
Like, can you imagine? Unajua internet haisahau.
haiwezi sahau.
You are son anakuja, "Mom, is this you? Huu ni wewe?" Like, unamjibu nini?
No, people do crazy things out here, but mimi kitu najaribu tu kusema, as much as unafanya kitu, kuwa na conscience. Because usipokuwa na conscience, hiyo kitu itakuja kukuharm.
Kuna sasa utafanya for enjoyment, for money, for everything.
Yeah, exactly.
But kuna siku inakufinya,
Yeah, kuna siku definitely itakuja. Yaani kuna siku utaregret sana kwa nini ulifanya.
kuna siku itakufinya akili. Like, anyway, si mimi nilifanya. Hata tukiongea sahii we can't help them. Ishatoka.
Ishatoka, ishatoka.
Ishatoka.
Ah, but unajua kuongea si eti inasaidianga watu washafanya, inasaidianga watu wana plan.
Yeah, wenye wana plan, maybe tuseme wana plan like a business.
Kuna mwenye alikuwa na plan maybe kufanya exact thing.
Ama afanya, unajua wengine wanafanya for gaining famous.
Like kama
Yaani wakati tu famous wa gain tu.
we say like story ya Engonga, atuseme yeye amefikisha video 500 tuseme. But I know deep down kuna mwanaume amefikisha over 2000 videos na ako tu nazo.
Ni wengi. Ni wengi. Ni venye hazijatoka.
Ni venye tu yeye amesema asitoi, acha tu nikae nazo.
Zitoe, acha tu zikae hapo. Na mosi, mbona urecord? Kwani ukifanya bila kurekodi si tamu ama?
Ni watu record. Man, I knew what to record when some of my friends showed me theirs. Wakaniambia mimi kila mtu naguza lazima ni record. Nikasema sasa hapa itabidi nimeanza kupunguza marafiki. Because you know, show me your friends, then I'll definitely guess who you are. So unajua unapata huyu, simu yake bwana imejaa hizo stuff.
Alafu anakuambia I do record nikifanya.
Huyu simu yake imejaa hizo stuff. Na anasema anako proud, anasema ai mi bwana.
Kwanza nakupangia huyu ni nani, huyu ni nani, huyu ni yule mwenye alikuwa anafanya kazi kwako ndio huyu. Like, man.
Crazy stuff. Crazy stuff.
No man, like ni crazy by the way, ni crazy.
Crazy, but watu wakuwe na conscience kidogo.
Yeah. Alafu sasa mimi kuna culture nataka kwenda, sijui iko wapi. Nikijua tu place iko naenda huko. Hiyo culture ni tamu, siwezi miss hiyo day. Yaani siwezi miss. I don't know kama umewatch hiyo culture, like ladies wanadance tu wakiwa hapo tu. Some culture.
Lana kusuke kuzofana nokugubha usuku olukhulu lokuthi kuhlangane amatshitshi.
Hii culture ladies huko hawavai, like hawavai bra, like bado mpaka saa hii wanatembea.
Bra. Hata huko chini ni kama wamevaa tu kitambaa kadogo. Kwanza si kitambaa, ngozi. Like
Wait, wait, wait mpaka nikuonyeshe hii video and then you tell me your thoughts about it, huh? Because huyu jamaa akapost video. Ah, wait. Amepost video 12 days ago. Video is just 1 minute. Na iko na over 20 million views.
million views. So means
12 days ago. 12 days ago.
inaweza kuwa juu.
Na ni Yabantu Village Kingdom, ha? Yabantu Village Kingdom. Huku wanafunika tu peke yake.
Watu hufunika tu mbele.
Peke yake.
Yaani huku tu na ni ngozi ya ng'ombe.
Nothing.
You can imagine that.
This crazy, this crazy.
Yabantu Village. Hii inapatikana wapi lakini? Yabantu Village. No, let me just do that research right now.
Ya Bantu.
Yabantu Village.
Like imagine huko kuna anyway, ni culture yao tu. We can't do nothing about them.
So Yabantu Village Kingdom inapatikana Johannesburg, South Africa.
Johannesburg, South Hub.
Watu wa South Africa, Johannesburg kuna
Kuna ka place Johannesburg wako na hiyo kingdom huko sasa.
inaitwa Yabantu.
I think nitakuwa na travel soon. I need to go there.
Man, nikienda sitarudi.
Sasa mimi ndo narudi Kenya, hamna hiyo culture. I can't come back.
There was a king, yule king alikuwa anaitwanga King who?
Like
Yule king mwenye alikuwa analetwanga ma virgins every year anachagua. Hapa hapa Afrika, Afrika bwana kuna raha. Afrika kuna raha, man.
Lakini kama kuna place iko na raha ni Johannesburg, South Africa.
Yabantu Kingdom.
Hapo sasa
Twende Yabantu Kingdom.
tutakuwa na travel huko. Like soon tunakuja hapo.
Hapa iko wazi. Huku iko, which means hakuna kifuniko ya asali, iko tu.
Huku nyuma ni wazi. Ya iko.
Na wako comfortable, wanatembea tu hivyo, hawananga.
Na mwanzo wamekaa, kuna wenye nimeona wamekaa tu. Yaani wamekaa ni kama wamevaa full clothing.
Hao watu wakiwa na sherehe, sherehe yenye watu wanahudhuria wengi from outside, what they do, wanavaa kibaika kingine kitight, alafu wanavaa na kiskirt kinakaa handkerchief.
Sherehe yenye wengi from outside na kiskirt. But kumbuka huku wanakuanga bado hivyo. Kitu tu wanavaa ni maridadi huku kwa shingo, zinaka beats, zinaka tutu beats tumepangwa.
Hata hiyo
Hiyo tu ndo wanavaa.
Man, and they are comfortable.
Unaweza nini watu tu wamevaa nguo like
Alafu sasa kuna wetu hapa anataka kuiga hiyo.
huku
But mbona ni ya some age, like age gap ndio wanavaa hivyo, like si like tuseme kuna age fulani ikifika sasa wanavaa nguo tu vizuri.
yeah. Si kila mtu, si kila mtu, kuna age. Yeah.
But sasa hata ukivaa nguo tulisha kuona kile kitu.
Can you imagine huku kwetu ingekuwa hivyo?
No.
Kuna street ungepita utaboa huko mwisho.
Sasa si hao wanatoboa, which means kuna venye
No, unajua huko ni huko wamezoea. Imagine one day kamoja kajaribu huku sasa.
before wazoe si atatu service.
Kakitoboa hiyo street, kafika huko mwisho. Hivyo hatunanga watu hapa katikati. Niambie tu, can you imagine someone amefunika tu huku mbele peke yake na ngozi, tuseme ngozi ya mbuzi ama ng'ombe. Alafu huku nyuma ni wazi, kuanzia juu kwenda huku ni wazi kabisa. Atoboe street ya nani?
No, but this kuna mahali mi naweza taka nitembee kidogo, eh? This is one of them, eh? This is one of them.
Johannesburg.
Eh? Na huyu jamaa yeye anapost hizo video bwana, yani views zenye ziko hapo.
Ana post kwanza.
Hmm?
Najua people wanapenda hiyo kitu juu they watch live.
No, kama hii yenye iko ya 12 days, eh?
They watch live. Like kama hiyo 12 days, 20 million views.
Hii ya 12 days. Wacha tuone 20 million views. Okay.
Comments.
Acha sasa tushike break tuingie comment ndio tujue.
Like
Comment, I would have loved to see this type of videos when I was 12 or 13 years old.
oh, videos. 12. Can you imagine?
Hmm? Jamaa anataka rudi utotoni ndio at least apate time ajipange aende huko.
Ainuke nazo kuziwatch. Na maybe ashafika. Na maybe ashafika huko anataka hiyo siku ifike aende kuwatch.
Ai, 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 ai. Eh?
Comment section ni kumoto.
Eh? Baltasa would love to be here. Engonga mwenyewe.
Like
Engonga akifika huko hakuna mwenye atasurvive.
Engonga anafika huko wiki moja kila mtu anavaa nguo.
Ah, this is crazy, man.
We ya Bantu Village, Johannesburg, South Africa.
Hii dunia iko na vitu crazy. Yabantu Village inapatikana pale Johannesburg. Ukienda huko South Africa. But you see South Africa,
No wonder it's expensive kwenda South Africa.
ah, really?
Yeah.
Me, I've never even thought of.
Maybe that's why. That's why.
But South Africa mi sijaiona, like sijaipata msee ameenda South Africa karelocate tu akakaa more than 5 years. You see kuna watu wali relocate kutoka Kenya kwenda US They're over 20 years huko.
Yeah, na wamekaa na bado hata sijaisikia like mtu wa
South Africa sijaipata. Wanakaanga, okay, they relocate. Me, I've got people I looked up to. Wengine waliendanga huko masomo. They just relocate for a duration kama 4, 5 years, 6.
Mungu nionekanie, nililocate tu nianguke kwa hiyo village pa.
Hawajawahi pita.
We.
Lakini utapata maybe hiyo culture bwana iko na sheria na masharti, hao wote ni vaja hawajai guzu.
Are you sure?
Ah, mimi I'm not sure, mimi niko huko.
Are you sure? No, unaona wanaume wako hapo tu.
Kwanza hii sherehe walikuwa nayo ni ya usiku, man.
Ni ya usiku.
Ni usiku, alafu hakuna nguo.
Alafu hakuna nguo.
Si kama hapa ni usiku amevaa trouser mbili. Hawa ndio hiyo.
Ni usiku hajavaa nguo.
Alafu ndio hiyo, ndio hii, kama ndio hii.
Hajavaa thong kwanza. Yaani
Kuna kifuniko.
hakuna kifuniko ya asali.
Asali iko tu hivi.
Yaani iko iko tu. Alafu niambie hiyo night inaenda. Alafu niambie ni mavirgin how?
How do they survive? How do they mingle between wanaume, wanawake huko?
Wakiwa hivyo, can you imagine?
I think we should do a research on that. Mimi Johannesburg, Mungu, pesa.
Niambie tu, how can you unaanza aje hata kumkatia? Umemwona tu venye yako, unaenda kuona nini tena?
Asi unamaliza kwanza ndio unamkata.
Mnamalizana ndio mnaanza kuelewana hao you.
Utagongewa na sio mayai.
Alafu niambie hapo ugongewi like how? Hapo sasa ndio unagongewa vizuri na si mlango.
But me I think hapa ndio unaweza pata hata ugongewe.
Hapo. How?
Because you see structure ya vitu huwa different.
Do you imagine? Hiyo ni usiku. Kumbuka hiyo ni nini ya usiku?
Ni sawa, ni usiku, yes.
Anaenda kwa ndoko na ni msitu sasa wako kwa place ni clear.
Yeah, I'm saying ni sawa.
Kifuniko ni wazi, anaenda anagongo kama amerudi kawaida na kudansi round kawaida venye alikuwa.
You see, to us it may seem as easy as you're saying. But to them maybe hata kumfikia karibu ndio ngumu zaidi.
Maybe they have a belief on Adam and Eve.
Maybe by the way, na unajua kila culture inakuanga na belief yake.
After fruit. Yeah.
And then belief is something that if you start believing, if you go against it happens.
Yeah.
That is why it's called a belief.
Exactly.
Sasa lakini hiyo belief si ni yao, mi nikienda sinagonga tu.
Hiyo ni yao. Ukitoka hapo unatoka na ya Kenya. Huwezi enda. Ya huko ikae ya huko.
But si wanasemanga ukienda Rome fanya venye Waroma wanafanya.
No. Hiyo yes. Niambia sasa uko huko umezoea Kenya unaona watu ni matrosa mbili. Kwanza ndani amevaa thongi.
You see, kwanza si eti kukuwa tribalist, lakini kwanza upate mwenye ndiye ameingia na hii, ndiye ameingia jiji, hayuko familiar sana, but ametoka Western, lakini unapata amevaa panti kawaida, amevaa baika, alafu ameongezea kabukta. Kabukta ni kale kasuruali unaweza tembelea hata kwa nyumba. After hiyo ndio amevaa trouser.
Kwanza siku amevaa skirt, hizo zote ziko, kuna kamisi bado kuna skirt juu. Sasa mtu kama hiyo ni ngumu. Ni ngumu. Unajua ni ule mwenye unatoa unamtoa hadi una give up, unamwambia enda tu, enda tu.
Unatoa ya kwanza, unatoa ya pili, unatoa ya tatu.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne ndio hiyo. Ah, madam, hebu jitoe mwenyewe.
I give up.
Yeah. Have you heard of P. Diddy?
PDD ndio ma what?
P. Diddy.
Okay, niko nyuma ya syllabus.
Do you...
Nichukue na Rien.
Oh my God. Haujui P. Diddy? Like seriously?
Wait, usifanye nianze ku Google sahi.
Okay, just Google. Sina explanation. Google ndio hiyo ishatokea yenyewe. Hata hujamaliza. The guy sleeps with the celebrities.
I heard of that story but sikuitilia manani, nilirubbish. Nilirubbish because it wasn't making sense to me. Someone established, someone mwenye ashaji establish vizuri. Eti because watu walikuwa kwa list According to your time nilikuwa nasikia hii story, ni watu tu wako na doo zao tu.
Wako na jina mwanzo.
Wako na jina, wako na crowd, wako na do, wako na
Hakuna kitu hawana, like. But there is that belief that when you do with him that you get trending, you what, unajulikana worldwide. So they did. Plus sasa yeye ni kama Engonga alishikwa akaachiliwa. Sasa yako nje. Anawangoja tena mumulete.
No, but unajua hizi vitu, as much as you have not forced someone.
But unajua like kitu iliniingia tu kwa akili ni ameweka the most trending celebrities, movie actors, waimbaji. Yaani tu watu wakubwa. Like na sasa yeye alikuwa anatoa akitoa na evidence, ni kama Engonga. Anatoa akitoa na evidence.
Oh. Mbona mimi sikuwahi fikia kuona evidence?
Anatoa akitoa na evidence. Like
Wase yani mwezi ni share.
kuwa na connection for tags kama hizo.
Inafaa nikuwe na connection with them.
Kako na connection.
Inafaa nikuwe.
Like
It's very important.
kwanza we. Sasa yeye sasa ni kama Engonga. Unaona venye Engonga alifanya bibi ya pastor na mtoto wake. Sasa pia alifanya, can I mention the name?
I don't mention the names.
There's a movie actor na mtoto wake pia ni movie actor.
Yeah.
So aliwafanya wote at the same day but different time. Alihost tu a party. So akaenda na baba, akarudia mtoto wake after some time. But the father alikuwa anajua what was going on. Because yeye ndiye alikuwa wa kwanza na ameona mtoto wake pia ameenda huko, so alikuwa na notice, alikuwa anajua kitu inaendelea.
So jamani, ka small goddess, ka small god somewhere.
Yeah, ni kama ni kagoddess.
So akipita na wewe unakuwa star.
Kiplani unakuwa star. Probably wewe ni star. Na hawezi kufuata kama wewe si star kutoka mahali huko. Haezi, lazima ukuwe star kutoka place huko. Sasa mkikutana naye unakaa star worldwide.
So ako na nyota ya worldwide.
Yeah, worldwide ni star. Ako na hiyo nyota, so anyway ni tricky. Maybe ni tricky.
It's a wrap for this week. Tupatane next week for more trending stories. Endelea kusubscribe hapa ya ini SM Funbase.
Yeah.
Hapa tunawaletea story moto moto zenye zinatokanga hiyo wiki.
Trending, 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 trending.
Yes, it's a wrap for today. Till next time, unawaambia nini?
Manze, to meet next time with a different story, different trending. Huku huku true.
Kaboom!